Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kuna watu wameingia mitandaoni straight na kuchukua maana halisi ya DiamondPlatnumz kwa kile ambacho amekizungumza na kusema kwamba DiamondPlatnumz amemjibu Majay aka Majizzo. Of course, kwa ambao hawafahamu kabisa, naomba niupeleke straight kwa kile ambacho kinaendelea. Najua itakuwa ni mwanzo wewe kuweza kufahamu yale ambayo yanaendelea. Ukipata nafasi ya kwenda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa DiamondPlatnumz, sehemu ya Insta story, ameelezea maana halisi ya neno trending. Wale ambao hawafahamu neno trending ya TRENDI na NJ, basi trending, DiamondPlatnumz amesema hivi: neno trending tafasiri yake kwa Kiswahili ni zinazovuma. Kama mlikuwa mfahamu, trending ni zinazovuma. Ili kivume kinatakiwa kiwavutie watu kutaka kukifuatilia kwa kukitazama ama kwa kukisikiliza. Na kama kijana jukumu lako liko mikononi mwako. Ni aidha ubuni ujinga sana watu waufuatilie, au ubuni kazi ili ifanye jambo liweze kutrendi na kukuingizia kipato zaidi. Ukiona kijana kaamua kubuni kazi na ikatrendi, basi anapaswa kupongeza na anapaswa kuheshimiwa na anapaswa kusapotiwa zaidi ili awe mfano bora na wengine nao wakabuni kazi zao, kwa sababu aliamua kuwaza chanya kwa maslahi ya taifa. Ina maana ana vigezo vya kuweka video za utupu pia tena katrendi na kiurahisi na kulitia aibu taifa. Sasa mwanazuoni hapa nimeshindwa kusoma vizuri kwa sababu ya namna ambavyo DiamondPlatnumz alikuwa ameandika, na hii ni kwa ajili yako, of course ni kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Wacha nirudishe tena uweze kutambua kile ambacho alikuwa amekiandika. So naisoma kwa mara ya pili. Amesema hivi: maana halisi ya neno trending. Unaposema neno trending unamaanisha zinazovuma, na ili kitu kiweze kuvuma ni lazima kiwe kinavutia watu, yani watu hao waweze kutaka kukifuatilia na kukitazama ama kukisikiliza. Lakini pia kama kijana, jukumu lako liko mikononi mwako, ni aidha ubuni ujinga ili watu wakufuatilie, ama ubuni kazi ili iweze kutrendi na iweze kuingizia pia kipato zaidi. Ukiona kijana kaamua kubuni kazi na ikatrendi, basi kijana huyo anapaswa kupongezwa, anapaswa kuheshimiwa, anapaswa kusapotiwa zaidi ili awe mfano bora na wengine wao pia wabuni kazi zao, kwa sababu aliamua kuwaza chanya kwa maslahi ya taifa. Maana angeweza pia kubuni video za utupu na kaziweka mitandaoni pia tena katrendi na kiurahisi kabisa akajikuta ameritia taifa aibu. Wale ambao walikuwa wanajiuliza zaidi nini maana trending, DiamondPlatnumz ameweka wazi, akatupa maana halisi ya trending, akasema trending ni kitu chochote kile ambacho kinavuma zaidi, kinafuatiliwa zaidi, watu wanakipenda na watu wamekuwa pia wakikifuatilia. Kazi yangu mimi kwa sababu ni kuhakikisha kwamba kile kinachovuma na kuwa na kusogezea, ikanibidi pia niweze kusogezea hiki ambacho DiamondPlatnumz amekiposti, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinavuma na ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimepewa nafasi ya kuweza kufuatiliwa zaidi. Nikasema hauna budi pia mwana HAS_BILLION kuweza kuvifahamu. Na kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha sikuachi karibia na kila story ambayo nakuwa nimeipokea. DiamondPlatnumz aliamua kuambatanisha video ya Mbosso ambayo inaenda kwa jina la Mbosso featuring DiamondPlatnumz Baikoko, B A I K O K O, Baikoko, na hii ni official music video na ameiweka hivyo pia kuweza kuelezea maana halisi ya trending. Huu wimbo bwana uko on trending Tanzania. Baikoko imefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 4 nukta tano, yani milioni 4 na laki 5, na ukiwa umeachiwa kwenye mtandao wa YouTube kwa kipindi cha wiki moja tu, na kwa sasa hivi unashika nafasi ya kwanza on trending Tanzania. So DiamondPlatnumz akaona, bwana HAS_BILLION, hebu wacha ni kuinform maana halisi ya what we call on trending, na akatusogezea on trending, na hicho ndo kitu halisi cha neno on trending, zinazovuma na zinazofuatiliwa. Kumekuwa kuna mijadala mingi ambayo imekuwa ikizungumziwa kuhusiana na zinazovuma, kinachofuatiliwa, watu wanakichukuliaje, watu wanakiona vipi. Mimi ningesema mwana HAS_BILLION, kwa sababu kazi yangu ni kuwa na kuweka hewani, basi wacha nikuweke hewani pia kwenye hili ili tuone, je, zinazovuma, zinazofuatiliwa, wewe umezipokea vipi? Wewe unaziona vipi? Lakini pia mwana HAS_BILLION, ni lazima nihakikishe kwamba unakuwa unazipokea hizi update zote masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Basi ninapokuwa napata nafasi ya kuweza kusogezea story kama hiyo, na kuwa naisogeza kwa ajili yako. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unakuwa ni sehemu ya HAS_BILLION kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kikengele. Sasa story imekuwa ni kama story ambazo zimeweza kuzua mambo mengi sana mwana HAS_BILLION. Kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza siku kadhaa ambazo zimepita wakasema kitu chochote kile kinaweza kika trend, iwe ni upuuzi ama kiwe ni kitu kikubwa ama kizuri, chochote kile kinaweza kika trend. Lakini wakasema pia hatuna uwezo wa kuweza kumdadisi mtu ya kwamba ni mkubwa na kuzungumza kwamba huyu jamani noma sana, ni mnoma sana kwa sababu eti video yake imetrend. No, swala la kutrend ni issue nyingine na swala la kuvuma na kuwa nafasi ya kwanza ni issue nyingine tena. Mimi nikasema sina budi kumsogezea mwana HAS_BILLION ili niweze kuzungumza naye na kumsikia yeye anasemaje kuhusiana na hiki ambacho kimewezwa kuzungumza. Je, DiamondPlatnumz hiki ambacho amekizungumza kinakupa tafasiri gani? Kwa sababu pia amedokezea akaweka vitu viwili pamoja. Wote ambao wanaweka video za ajabu kama za ngono mitandaoni watatrend kwa sababu watafuatiliwa pia. Lakini kijana ambaye amepambana, amehangaika, ikambidi aumize kichwa aweze kutengeneza video nzuri, video ikafanikiwa kuingia on trending na ikatazamwa zaidi na akawa on trends, kijana huyo pia hana budi kupongezwa kwa sababu sio rahisi kuweza kuingia mtandaoni. That's why pia kuna baadhi ya watu ambao wanashindwa kwenda on trending. Ndio maana pia DiamondPlatnumz anasema hatuna budi kumpongeza kijana ambaye ameingia trending, hatuna budi kumsupport ambaye ameingia trending, hatuna budi pia kusema kwamba hongera nyingi zikufikia wewe ambao umeweza kuingia trending, kwa sababu sio kazi rahisi kama ambavyo baadhi ya watu wanaweza wakadhani. Mimi kazi yangu nitakuwa na kuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Cha kufanya endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION, na hiyo ndo maana halisi ya on trending. Lakini pia sasa hivi unaweza kukutana na sisi kupitia akaunti yetu ya Instagram, ambapo link nimeiweka sehemu ya comment section. Bonyeza link, make sure umefollow kule, na zote utakuwa unazipokea pia kule kabla kuja huku YouTube. Asante, naendelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.